Mmoja ambaye yeye ni maarufu zaidi ambaye anazamia samaki kwenye mabwawa au mto wanaitwa Pantiole, ambao asili yake inasemekana kama walitokea Madagascar au wametokea Afrika Kusini kulingana na utafiti ambao zilifanyika kwa nyuma. Sababu tunaona kwenye maandiko kwamba hawa ndege ni maarufu sana kuweza kuzamia samaki na kuondoka nao kutoka majini. Na hasa katika hilo bwawa la ambalo linasababishwa na maporomoko ya maji ya Sunda. Pia tuna vivutio ndani ya msitu huu, kuna maporomoko ambayo yanaitwa Sunda, maporomoko ya Sunda ambao ni maarufu zaidi. Zamani walikuwa wanatumia kama sehemu ya wakati wana mapigano ya kizamani katika vita vya zamani ya wenyeji. Ilikuwa ni sehemu ambapo watu walikuwa wanajificha kwa juu. Sasa chini yake kuna kilima ambacho kinaitwa Sunda, na kwa lugha ya huku kwa huku Sunda maana yake ni muinuko, lakini chini yake ndo kuna maji ambayo yanatoka kwenye mlima yanaanguka chini, ambayo yanafanya bwawa ambayo hapo hapo ndo kuna bwawa la Sunda ambao ni kunatokana na maporomoko ya Sunda au Sunda Waterfall. Okay, msitu huu kwa ujumla kwa uhakiki wa mpaka uliofanyika mwaka jana ni msitu na hekta 112,901. Na msitu huu upo umbali wa kutoka mjini Tunduru mpaka ofisi za hifadhi za msitu wa hifadhi wa mazingira asili ya Mwambesi ni kilomita 90. Msitu upo kando kando ya mto Ruvuma, na mto Ruvuma unafanya pia ni mpaka wa asili kwa upande wa kusini magharibi mwa msitu.